Katika kuongeza morali na mzuka wa ushindi, mshauri wa Yanga Senzo Mazingisa ambaye ni raia wa Afrika Kusini juzi alivamia kwenye kambi ya timu hiyo na kufanya kikao na wachezaji lakini pia na benchi la ufundi. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo basi gusa maneno mekundu yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, lengo ni kupata taarifa zetu. Unaambiwa kisa Simba Senzo avamia kambi. Ni kwamba katika kuongeza morali na mzuka wa ushindi, mshauri wa Yanga Senzo Mazingisa ambaye ni raia wa Afrika ya Kusini juzi jioni alivamia kwenye kambi ya timu hiyo na kufanya kikao na wachezaji na pia benchi la ufundi. Hiyo ni katika kuelekea kwenye mchezo uliochezwa hapo jana Jumamosi kwenye mchezo huu wa kombe la FA dhidi ya King Gold FC ya mkoani Mbeya, ambapo ulipigwa majira ya saa 10 kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Yanga yenye pointi 49 ikiongoza kwenye msimamo wa ligi kuu bara imepanga kubeba mataji yote katika msimu huu ikiwemo huo wa ligi na kombe la FA ambayo yote yanawaniwa na wapinzani wao Simba wenye mwendelezo mzuri wa ligi ya mabingwa Afrika. Kwa mujibu wa taarifa ambazo Talent Online TV tumezipata, Senzo alifanya ziara hiyo ya kushtukiza katika kambi ya timu hiyo iliyopo kijiji cha Avic Town Kigamboni na kufanya kikao cha pamoja na wachezaji, benchi la ufundi kabla ya kuanza mazoezi. Mtoa taarifa huyo alisema kikao hicho kilitumia dakika 15 ambacho kilifanyika katikati ya uwanja na kikubwa mshauri aliwasisitiza ushindi katika kuelekea mechi ya jana. Aliongezea kuwa mshauri huyo ametaka kila mchezaji kupambana katika nafasi yake kuhakikisha wanaendelea kupata matokeo mazuri baada ya kutoka kupata ushindi wa ligi dhidi ya Mtibwa Sugar. Nukuu anasema juzi, ambayo ni Alhamisi jioni, tulipata ugeni wa ghafla kutoka kwa mshauri wa klabu ambaye ni Senzo ambaye alifika Kigamboni lakini pia kambini kwetu na kufanya kikao cha pamoja cha wachezaji pia benchi la ufundi. Na kikubwa katika kikao hicho amezungumzia kuhusu majukumu ya wachezaji uwanjani na kuhakikisha wanapambana kufika malengo ama kufikia malengo ya kubeba makombe yote kwa kuanzia ligi na FA. Unajua ile kasi ya wapinzani ambao ni Simba ya kupata matokeo mazuri kwenye mechi zao za ligi kuu na ligi ya mabingwa Afrika baada ya kutoka kuzifunga klabu kubwa Afrika za AS Vita na Al Ahly inatisha sana, alisema mtoa taarifa huyo. Anasema Senzo juzi Alhamisi jioni alitupia picha mtandaoni akiwa kambini huko pamoja na wachezaji, benchi la ufundi, akizungumza nao na kuandika mazoezini jioni, daima mbele nyuma mwiko. Katika hatua nyingine, uongozi wa Yanga umempa kocha faili la upinzani wao King Gold, ama iliweza kuwapa faili la upinzani wao King Gold FC ambao wamecheza nao jana na kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. King Gold inashiriki la ligi daraja la kwanza na katika msimamo wao wa kundi A iko nafasi ya tatu baada ya kucheza mechi 10 ambapo imeshinda michezo mitano, sare moja na kufungwa 4. Namna hiyo. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye usha subscribe. Sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine, pia niseme tu kwa heri. Karibu kwenye dawati la michezo la Talent Online TV, na leo ikiwa ni Februari 27, unaambiwa hii haijawahi kutokea pale Msimbazi, na kama kweli Simba ikipata mkwanja inataka ama inaotaka kwa star wao Jose Luis Miquissone, huenda ikaandika rekodi ya dau ambalo halijawahi kutokea kwenye usajili katika siku za hivi karibuni. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye tayari usha subscribe. Karibu. Ni kwamba chanzo cha uhakika kutoka ndani ya Simba kimethibitisha kwamba kiwango ambacho alionyesha Miquissone katika mechi ya Al Ahly kimewaibua matajiri wengi Afrika ambao wanamiliki timu mbalimbali na kutaka huduma ya mchezaji huyo. Miongoni mwa timu ambazo zimeonyesha nia ya waziwazi kwa Simba na kulizia mkataba wa Miquissone ukoje ni Al Ahly, CD Belouizdad ya Algeria na Mamelodi Sundowns ya South ama Afrika Kusini. Nukuu nasema ukiachana na timu hizo tatu ambazo zimeonyesha nia ya kumtaka mchezaji wetu na kuulizia upatikanaji wake pamoja na mkataba wake ulivyo, kuna nyingine kutoka Misri, Morocco, Algeria na Afrika Kusini, alidokeza moja wa viongozi wenye ushawishi mkubwa ndani ya Simba. Lakini anaendelea kusema, lakini nataka nikwambie, sisi kwenye vikao vya ndani tumekubaliana kwamba Dau la chini kabisa kumuuza huyo mchezaji ni dola bilioni dola ni bilioni 2.3. Hicho ndicho kigezo cha kwanza, alisema. Lakini jambo la mwisho, wanatakiwa kumlipa mshahara kuanzia dola 35,000 sawa na milioni 81 na isipungue dola 28,000 sawa na milioni 65. Anasema na kamati yetu ya usajili tumeshaanza kutafuta mbadala wa Miquissone, kwani tunatambua kuanzia mwezi Juni kuna ofa nyingi tutapokea na hatutaweza kubaki naye. Tayari tumeanza, anasema tayari tumeanza kufuatilia wachezaji mbalimbali, kwani tunatambua kuwa kama Miquissone atacheza katika kiwango kama cha wakati huu ataweza kubaki naye, alisema kigogo huyo wa Simba. Ingawa jana mtendaji mkuu Barbara Gonzalez hakujibu alipoulizwa kuhusu nini kinachoendelea ama kinaendelea kwa sasa kwa star huyo. Katika hatua nyingine, ofisa habari wa Simba Haji Manara alisema hao wachezaji ambao wanapata madili makubwa kwenda kucheza katika timu nyingine nao ni binadamu na wana mahitaji yao. Manara alisema kama ikija ofa iliyoshiba ya Miquissone wanaweza kujikuta wanaikataa kwa kutaka kubaki na mchezaji wiki moja mbele anavunjika mguu na kuanza anasema na kuanza kuikumbuka ile pesa. Hakuna klabu yoyote ya mpira duniani nayo inakataa kuuza mchezaji kama kuna nyingine ambayo inaweza kuwapatia maslahi ambayo watakuwa wanahitaji. Kama kuna klabu imefika bei ambayo Simba itakuwa imeweka kwa ajili ya kumuuza Miquissone wakete ama walete pesa hiyo, tuachane na mchezaji huyo, alisema Manara. Miongoni mwa mauzo makubwa ya wachezaji ambao Simba imewahi kufanya ni Mbwana Samatta kwa shilingi milioni 346 kwenda TP Mazembe na shilingi milioni 692 Emmanuel Okwi kwenda Etoile du Sahel ya Tunisia. Namna hiyo. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye tayari usha subscribe kwenye chaneli yetu. Kama bado, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, tano notification, lengo ni kupata taarifa zetu. Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine pia. Kwa heri. Naam, nadhani wengi tunamfahamu Patrick Rweyemamu ambaye alikuwa ni mmoja kati ya viongozi wakubwa pale Simba Sport Club, lakini kuna mambo ambayo yalitokea kwenye uongozi ule wa Simba na akaonekana kwamba ameondoka. Sasa taarifa ambazo zipo kwa sasa na Talent Online TV tumezipata ni kutoka pale kwenye uongozi wa Simba, lakini pia kupitia Instagram account ya Simba Sport Club Tanzania ama Simba Sport Club TZ, basi wameweza kuweka picha ya Patrick Rweyemamu ambapo zinamuonyesha akiwa na kocha wa klabu hiyo Gomes da Rosa, lakini pia na baadhi ya viongozi wengine pale kina Suleiman Matola, vitu kama hivyo. Sasa caption ambayo imewekwa kupitia Instagram account ya Simba Sport Club Tanzania imesema ni fupi tu na ikiambatanishwa na picha kama zinavyoonekana hapo juu, inasema karibu tena Msimbazi, meneja wa mabingwa wa nchi Patrick Rweyemamu, hashtag nguvu moja. Ni moja kati ya kitu ambacho kimewekwa leo kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Simba Sport Club. Viongozi nakumbuka pia kipindi akiwepo nani wanamuita Senzo Mazingisa, alikuwepo pia na Patrick Rweyemamu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo kadhaa yalitokea, nadhani mambo katika uongozi ama katika kampuni pia kuna mambo kama hayo yanaweza kujitokeza na ikatokea kutoelewana. Sikujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, kwa sababu taarifa rasmi zilisema tu kwamba Patrick Rweyemamu kwa sasa hivi hayupo katika ule uongozi wa Simba. Sasa taarifa ambazo zipo ni kwamba sasa hivi tena amerudi pale Msimbazi. Picha zinajionyesha wakati pia kikosi kikiwa mazoezini pale, lakini pia akiwemo akizungumza mawili matatu hapa na kocha wa Simba Sport Club Gomes da Rosa, lakini pia na moja kati ya madaktari pia, lakini pia viongozi wa klabu hiyo. Hii ni Sport Hit Talent Online TV. Asante wewe ambaye usha subscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo na kuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, turn on notification, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine, niseme tu kwa heri.